Info Channel. Subscribe now.
Yes bana, mambo vipi mtazamaji wa Gangana Info Channel pale pale ambapo unatufuatilia kupitia mitandao ya kijamii. I hope uko poa. Endelea kuenjoy yale matukio mbalimbali ambayo tunakusogezea kupitia Gangana Info Channel. Bana, leo katika pita pita zangu kupitia mitandao ya kijamii nakutana na taarifa ambayo inazungumza kwamba anayetajwa Afande atinga mahakamani, kesi ya airishwa. Bana, moja kwa moja kutoka jijini Dodoma, Fatma Kigondo anayelalamikiwa kuwatuma watuhumiwa wa kosa la kubaka kwa kundi ametii wito wa mahakama ya hakimu mkazi Dodoma iliyomtaka kufika mahakamani hapo siku ya jana Septemba 5 mwaka 2024. Mahakama hiyo Agasti 23 ilitoa wito wa kufika mahakamani samansi kwa Fatma baada ya ile ya awali iliyomtaka kuhudhuria mahakamani siku hiyo kutotekelezwa. Shauri hilo la malalamiko namba 23627 lilifunguliwa na Paul Kisabo na kupangwa mbele ya hakimu mkazi Francis Kishenyi. Licha ya Fatma kufika mahakamani hapo leo jana Septemba 5, shauri liliitwa mbele ya hakimu Nyamburi Tungaraja ambaye aliahirisha hadi Oktoba 7 mwaka 2024. Mlalamikaji Kisabo ambaye ni wakili akizungumza na waandishi wa habari nje ya mahakama amesema hatua hiyo imefikiwa baada ya hakimu Kishenyi kuhamishwa kituo cha kazi. Amesema kwa sasa kesi hiyo bado haijapangiwa hakimu mwingine wa kuisikiliza. Huenda itakapofika Oktoba 7 mwaka huu itakuwa imeshapangiwa hakimu, lakini leo afande amefika mahakamani, amesema Kisabo. Ilivyokuwa, Fatma alifika mahakamani na kuondoka pasipo waandishi wa habari kujua. Kesi hiyo ilipoahirishwa Agasti 23 ilipangwa kutajwa jana Septemba 5 mwaka 2024 majira ya saa 6:30 mchana mbele ya hakimu Kishenyi. Hata hivyo, Fatma alifika mahakamani saa 3 kamili asubuhi na kesi kuahirishwa mbele ya hakimu Tungaraja. Mmoja wa watumishi wa mahakama ambaye hakutaka kutaja jina lake amesema Fatma alifika mahakamani saa 2 kamili asubuhi akiwa kwenye gari, na wakati wa kukaguliwa dereva wa gari hilo alikuwa mwanamke alionyesha kitambulisho chake ambacho kilionyesha ni askari wa jeshi la polisi mwenye nyota 3. Amesema abiria aliyekuwa kwenye gari hilo alikuwa amevaa mavazi meusi yaliyofunika uso wake, ambaye baadaye alishuka na kuingia mahakamani. Fatma alilalamikiwa akishtakiwa kwa kosa la kubaka kwa kundi kinyume cha kifungu cha sheria namba 131A kifungu namba 2 kinachoeleza anayewasaidia wahalifu kutenda kosa la ubakaji na yeye anahusika kwenye ubakaji wa kikundi. Ilivyokuwa Agasti 23, wakili wa mlalamikaji Peter Madeleka aliiomba mahakama kutoa utaratibu mwingine kwa kutoa amri ya kumkamata Fatma kwa kuwa alipata wito wa kuitwa mahakamani Agasti 23, lakini hakutokea. Katika malalamiko, Kisabo anamlalamikia Fatma akidai ni mratibu msaidizi wa polisi ACP, akidai alishiriki kuratibu na kufanikisha ubakaji wa kundi. Kwa kuwa ni kosa la jinai na walikuwa wakitakiwa kutimiza wajibu wao, hakufanya hivyo. Ndivyo maana na sisi tuko hapa. Tunaomba mahakama itoe hati ya kukamatwa kwa mshtakiwa, alidai Madeleka. Aliomba mahakama kutumia kifungu cha 130 cha sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai kumkamata Fatma anayedaiwa kuwa ni afande kwa kuwa malalamiko yao yanaangukia katika makosa ya jinai. Hakimu mkazi Kishenyi alisema kifungu hicho akilazimishi mahakama kutoa amri ya kukamatwa pekee, bali pia kinatoa fursa ya kutoa hati ya wito. Nitatoa hati ya wito nyingine ili nijiridhishe katika hali ya wito tulioitoa Agasti 22 haijamfikia, alisema na kuahirisha shauri hilo hadi Septemba 5 ambapo ni siku ya jana. Shauri hilo la malalamiko limefunguliwa wakati ambao katika mahakama hiyo kukiwa na kesi inayoendelea kusikilizwa dhidi ya washtakiwa wanne wanaodaiwa kubaka kwa kundi na kumwingilia kinyume cha maumbile binti mkazi wa Yombo Dovya jijini Dar es Salaam. Kesi hiyo inaendelea kusikilizwa. Ushahidi wa upande wa jamhuri inasikilizwa mbele ya hakimu mkazi mkuu Zabibu Mpangule.
Washtakiwa waliofikishwa mahakamani hapo kwa mara ya kwanza Jumatatu Agasti 19, 2024 na kusomewa mashtaka ya kumbaka kwa kikundi na kumwingilia kinyume cha maumbile binti anayetajwa mahakamani kwa jina la XY. Baada ya kusomewa mashtaka wote walikana shtaka hilo. Katika kesi hiyo inayosikilizwa faragha, washtakiwa ni askari wa Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania JWTZ, Clinton Damas maarufu kama Nyundo, askari magereza Praygod Mushi, Nixon Jackson Machuche na Amin Lema anajulikana pia kwa jina la Kindamba. Tayari mashahidi 12 akiwamo binti anayedaiwa kubakwa na kuingiliwa kinyume cha maumbile wameshatoa ushahidi wao. Bana, hii ni taarifa kubwa ambayo inaendelea kule mjini Dodoma kuhusiana na binti ambaye alifanyiwa tukio la unyanyasaji wa kingono, na sasa hivi bwana, taarifa ambayo ipo ni afande kuafikishwa kupitia mahakama siku ya jana, lakini kesi hiyo imeahirishwa na kusubiria siku ya tarehe husika ambayo imepangwa, kwa sababu hakimu ambaye alipaswa kusikiliza kesi ile pale alihamishwa kikazi, so inatarajiwa kusikilizwa tena siku nyingine. Bwana Jackson Jambele, endelea kutufuatilia kupitia Gangana Info Channel kwa kupata yale matukio mbalimbali ambayo yanaendelea kupitia mitandao ya kijamii.